Naam, tukisubiri kupata taarifa hiyo, tuzamie taarifa nyingineyo ambapo walinzi wanaofanya kazi na kampuni ya Del Monte wamejipata matatani baada ya tuhuma za kuhusika katika kifo cha jamaa mmoja mtaani Wempa, jimbo la Murang'a. Inasemekana kuwa Michael Murigi alifariki baada ya pikipiki aliyokuwa akisafiria pamoja na Brian Kuria kugongwa na gari la walinzi hao katika kijiji cha Gatuikeria. Vilevile Marigi alikimbizwa katika hospitali ya Thika Level 5 alikofariki, huku mamake Margaret Njeri akilalamikia utepetevu wa polisi kuchunguza kisa hicho. Kamanda wa polisi wa eneo hilo Hassan Bashir alithibitisha kisa hicho akisema kuwa dereva wa gari hilo aliwachiliwa kwa dhamana huku uchunguzi ukiendelea.
Nyuma. Tukagongwa kutoka na nyuma, mi nikarushwa on the right hand na yeye akarushwa side ya left. Sasa venye alirushwa side ya left, gari ilikuja kaa imemkanyanga hapa hapa hivi kwa tumbo, na ingine ikamkanyanga hapa, mguu ya mbele ilimkanyanga kwa tumbo, ingine ilimkanyanga hapa. So after that dereva hakusimama, aliproceed, alienda akateremka hivyo na akapotea kabisa.
Kama saa 2 hivi nikapigiwa simu na nikaambiwa harakisha, jitayarishe upeleke kijana yako hospitali, amegongwa na gari. Na mimi nikatoka nikachukua pikipiki nikapelekwa kwa hospitali ile alipelekwa ya kwanza. Wakatuambia tunataka mtu mmoja wa familia. Sasa mimi kuingia, akaniambia mtoto wako alikuwa amegongwa kichwa, kifua na amekatanishwa mara mbili. Na kama sisi daktari tumejaribu uwezo wetu, lakini tumeshindwa. Sasa mimi naomba serikali, tafadhali, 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 mtoto wangu wa kwanza